Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nikukaribishe ndugu yangu ambaye huwa unafuatilia mafundisho katika channel ya Uweponi TV, lakini leo tutajifunza somo linasema nguvu ya nadhiri. Bwana asifiwe sana. Kwenye nadhiri kuna nguvu, lakini hiyo nguvu inaweza kukuumiza moyo au kukufariji moyo wako. Bwana asifiwe sana. Nadhiri ni neno ambalo mtu anaweza kumwahidi Mungu au mtu kwa kutimiza jambo fulani. Bwana asifiwe sana. Nadhiri unaweza ukaiweka wakati wa magonjwa au wakati ambao unakuwa na mahitaji ambayo unataka Bwana afanye juu yako. Bwana asifiwe sana. Tujifunze kwa watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Yefta, na tutajifunza kwa mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Hana. Bwana asifiwe sana. Wote hawa ni watu ambao waliweka nadhiri mbele za Mungu. Tukiangalia Hana, ukisoma katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 28 utaangalia hapo, lakini tuanze kwanza na kitabu kile cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 27 hadi wa 28. Maandiko yanasema, utamuomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoweka nadhiri mbele za Mungu, yale maneno unayoyatamka ni lazima Mungu ayathibitishe mbele yako. Ni lazima Mungu atimilize mbele yako, kwa sababu umemwekea nadhiri. Bwana asifiwe sana. Ukiona kwa habari ya Hana ni kwamba Hana alikuwa na muda mrefu kwenye ndoa, lakini hakuweza kupata watoto kwa muda anaotaka yeye. Ndipo siku moja, ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 28 utaangalia, ndipo siku moja Hana akaingia mbele za Mungu akaweka nadhiri yake kwa Mungu kwamba Mungu, endapo utanipa mtoto, tena mtoto wa kiume, huyo nitamuweka mbele yako, atakutumikia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia hata kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 11 mstari wa 30 hadi wa 40, tunaangalia pale Yefta alipoenda kupigana vita, ndipo akamwahidi Mungu kwamba nikishinda hii vita, yeyote, kitu chochote kitakachokuwa cha kwanza kunilaki pale napotoka vitani, basi hicho ndicho nitakachokutolea sadaka ya kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo tunaangalia kwamba nadhiri ina nguvu, na nadhiri inaweza ikafanya moyo wako ukafarijika, lakini nadhiri inaweza ikafanya moyo wako ukaumia sana. Tukijifunza kwa Hana, Hana pale moyo wake ulipata faraja kubwa, ulifurahi sana. Lakini tukijifunza kwa mtumishi wa Mungu Mfalme Yefta, tunaangalia kwamba pale alipotoka vitani akirudi nyumbani, kitu cha kwanza kumlaki alikuwa ni mtoto wake wa pekee. Bwana asifiwe. Tena alikuwa naye huyo huyo mmoja, alikuwa na mtoto mmoja wa kike anampenda kuliko maelezo, lakini yeye ndo akawa kwanza kuja kumlaki, na ameshaweka nadhiri mbele za Mungu kwamba chochote kitakachokuwa cha kwanza kumlaki, hicho ndicho atakachokitolea sadaka ya kuteketeza. Bwana asifiwe. Ndipo tunaangalia kwamba Yefta moyo wake uliumia. Unaambiwa, maandiko yanatuambia kwamba alilalua vazi lake, alilalua kwa maumivu makali ndani ya moyo wake, maana yule binti ndiye huyo huyo aliyekuwa anamtegemea, aliyekuwa anampenda, hana mwingine. Bwana asifiwe. Lakini maandiko yanatuambia ukisoma katika kitabu Ukisoma katika kile kitabu cha Mhubiri, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5, maandiko yanasema hivi: wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunaendelea kuangalia kwamba nadhiri si kitu cha kawaida. Nadhiri ina nguvu, lakini unapoiweka nadhiri kumbuka kuiondoa mapema, maana usipoiondoa nadhiri tayari unajiwekea wigo wewe na Mungu, maana unakuwa umetenda dhambi. Ukisoma katika kitabu kile cha Mithali sura ya 20 mstari wa 25 hadi wa 27, unaangalia kwamba unapoweka nadhiri na ukaacha kuiondoa, basi unakuwa umetenda dhambi mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe nakwambia kwamba nadhiri ina nguvu, na unapoweka nadhiri basi kumbuka kuiondoa. Lakini kabla hujaiondoa nadhiri, mimi na uhakika kwamba Mungu ni lazima anakuwa amefanya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo napenda nikwambie kwamba Mungu wa mbinguni hawi radhi na wapumbavu. Yaani unapoiweka nadhiri na ukashindwa kuiondoa, ni lazima Mungu akuadhibu juu ya hilo. Kwa hiyo ni lazima uiondoe nadhiri unapokuwa umeiweka, na kama huwezi kuiondoa nadhiri, basi usiweke nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie wewe ambaye huweka nadhiri na kuziondoa kwa wakati, lakini wewe ambaye ni mwepesi kuweka nadhiri na kuziondoa unapata shida, basi nakusihi leo, omba toba mbele za Mungu na uwe mwaminifu katika nadhiri, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukaweka nadhiri alafu ikawa ni ngumu kuiondoa, hapo unakuwa umetenda dhambi. Kwa hiyo napenda nikushauri kwamba unapoweka nadhiri kumbuka kuiondoa, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana na ataendelea kukuinua viwango na hata viwango. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kunisikiliza. Zaidi na zaidi, nipende kuendelea kukukaribisha katika mafundisho mengine yanayofuata, lakini ukitaka kuwa wa kwanza kuyapata mafundisho haya, usisahau kusubscribe channel hii kisha kugusa alama ya kengele. Ukifanya hivyo, Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Basi kabla hatujahitimisha somo hili, nipende kuomba na wewe. Yamkini ulikuwa ni mtu mzuri sana wa kuweka nadhiri, lakini unapoziondoa moyo wako unauma. Wapo watu wengi huweka nadhiri, wengine humwahidi Mungu kwamba Mungu, endapo nikipata ajira, mshahara wa kwanza nitakutolea wewe Bwana. Lakini pale wanapopata ajira husahau kabisa kutoa zile nadhiri. Wengine humwambia Mungu kwamba nikipata kazi ndipo nitaanza kutoa vikumi. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu anakusaidia unapata kazi, lakini kwa habari ya kikumi inakuwa tayari ni mkuki ambao unakuharibu na kukuchoma sana ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Inafikia hadi viwango unaacha hadi kwenda kanisani kwa sababu tu Mungu amekubariki, lakini unasahau kwamba uliweka nadhiri mbele zake kwamba akikubariki utafanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaenda tukaombe Mungu juu ya hayo yote, ili Mungu akusaidie pale unapoweka nadhiri kuiondoa kwa wakati. Baba wa mbingu na nchi, nasema asante kwa kunipa kibali tena juu ya somo hili Bwana. Lakini wapo watumishi wako ambao wamesikia sauti hii, mfalme wa mbingu, usiwapite Bwana. Yamkini waliweka nadhiri mbele zako na wamekuwa wagumu kuziondoa. Baba, kawarehemu kwa mkono wako ulio hodari. Usiwaandikie hatia, mfalme wa mbingu, bali kawasamehe zaidi na zaidi maneno hayo walioyasikia, mfalme wa mbingu.
Yakaendelee kuwafanya wakaendelee kusonga mbele, wakaziondoe nadhiri zao walizoziweka, wakapokee baraka zako. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwema na ufanya kwa wakati wote, mfalme wa mbingu. Asante kwa kuwa hautowapita. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amina.